Na Biblia inasema kwamba kwa maana nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Yaani mambo ambayo mwili unayafurahia ndiyo yale yale ambayo Mungu hapendi, na mwili huo umeubeba. Na ndio maana adui wako wa kwanza sio shetani. Adui wa kwanza ni mwili wako, adui wa pili ni dunia, shetani ni watatu. Unanielewa eh? Kuna watu hata kama shetani angeenda likizo, ungeshindwa vile vile.
Akili yako ingawa umeokoka, unaweza kutumiwa na adui bila kujua. Adui anaweza kushusha nia yake ndani yako, ukajikuta unatekeleza nia ya adui ingawa umeokoka. Na ndio maana unaona magomvi kwa watu wa Mungu. Unamkuta mtu ameokoka lakini ni mgomvi, nia yake inachezewa na shetani. Sema lakini sio mimi, kwa jina la Yesu. Kuna wakati mwingine Yesu anajifanya kana kwamba hakuoni, kana kwamba amekuacha, kana kwamba hakujali, ili aone mwitikio wako. Jana tulikuwa na Pastor Baraka hapa kanisani jioni. Rafiki yangu mmoja alikuwa anaumwa. Sasa kanitumia WhatsApp message, baba naumwa na hapa nilipo nisalimie fulani na fulani na fulani na fulani na fulani, na haya maneno yangu ni ya mwisho kabisa, hutanisikia tena, baada ya hapa naweza kufa saa yoyote. Rafiki yangu kabisa. Sasa akasema niko ICU, naweza kufa saa yoyote. Nikamwambia Pastor Baraka, sasa huyu jamaa anasaini waraka wa kifo. Ili nipelekea nifundishe somo hili leo kwa sababu nili experience kitu cha namna hiyo. Na mimi nikamtumia WhatsApp message nikamwambia, na kuapisha kwa jina la Yesu, sema mimi fulani kuanzia sasa nakataa, sitakufa bali nitaishi, sema kwa damu ya mwanakondoo. Na mimi nikatuma hiyo WhatsApp message. Nilipotuma naye akarudisha, mimi fulani na hakufa. Anaelewa eh? Nikasema hiki kitu serious. Na mimi nikarekodi nyingine, nikarekodi kwanza rekaba sandala habasa pakapa heka pasatata, sema niliyosema, utaishi utakufa. Ghafla ghafla akatuma, Gwajima Gwajima roho yangu imerudi, Gwajima imerudi, imerudi. Sasa nikaona inawezekana hata kuna rafiki zangu wengine wako hapa na wao wako hivyo hivyo. Sasa nikavuviwa nifundishe somo la imani. Imani ni nini? Imani ni mashine ya kiroho yenye uwezo wa kuyaona yaliyo rohoni na kuyavuta kuyaleta mwilini. Faith is a spiritual machinery to see what is in the spiritual realm and pull them into the natural. Imani ni mashine ya kiroho yenye uwezo wa kuyaona yaliyo rohoni na kuyavuta yaje mwilini. Kwa hiyo imani ni ya kiroho, si ya kimwili. Hebu sema imani ni ya kiroho, si ya kimwili. Ina uwezo wa kuyavuta yaliyo rohoni ikayaleta kwenye ulimwengu wa mwili. Maombi hayaleti imani. Sasa hebu tuangalie kwa makini sana Marko sura ya 11 mstari wa 12. Hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipoufikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akawaambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Na wanafunzi wake wakasikia. Mstari wa 20. Na asubuhi alipokuwa akipita, aliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, mtini ulioulani umenyauka. Sasa yeye alipoambiwa mtini ulioulani umenyauka, yeye akaitikia hivi, mstari wa 22, Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Basi unawezaje muujiza mkubwa kama huo, wanakwambia baba, yule mtu uliyemfufua kaja kanisani leo, alafu ukasema tumwaminini Mungu. Huyu Yesu alikuwa na namna gani? Nikaanza kusoma eti anatoka na wanafunzi wake wanatembea, wakauona mti mkubwa, mti mkubwa. Sasa akaenda kwenye ule mti mtini ili aone matunda kwake, akakuta hakuna. Akausemesha ule mtini, akauambia kuanzia leo. Hebu sema kuanzia leo. Jamani, mti mtini una masikio? Hatujui, ila aliusemesha. Kila kilichoumbwa kinasikia sauti ya aliyekiumba. Sasa lakini alipowaambia kuanzia leo mtu asile matunda kwako, ule mtini haukukauka hapa hapo. Wakaendelea kutembea wanafunzi, wakaenda mpaka Bethlehem, mpaka Yerusalemu. Ukisoma stole pale kule Yerusalemu, jioni hiyo ndio walikwenda kupindua meza katika hekalu. Kapindua jioni hiyo, kesho yake asubuhi wanarudi sasa kurudi Bethania. Akalazimika Yesu apite njia ile ile. Yeye alikuwa anajua anachofanya. Kulikuwa na njia nyingine ya kupita Kapernaumu kwenda Bethania, lakini Yesu akasema nataka nipite njia ile ile, kwa sababu wanafunzi walisikia nikisema mtu asile matunda kwenye mtini ule na haujakauka, nisipopitia njia ile ile wataweka rekodi mbaya. Akaamua kupita njia ile ile, halafu akajifanya kana kwamba haoni mambo ya mti mtini, akajifanya kana kwamba anataka kuendelea mbele kidogo. Wakamwambia, mwalimu, ni usiku, njoo ulale kwetu. Kuna wakati mwingine Yesu anajifanya kana kwamba hakuoni, kana kwamba amekuacha, kana kwamba hakujali, ili aone mwitikio wako. Nampenda sio kwa sababu ananipa vitu, nampenda kwa sababu nampenda. I love Jesus because I love Jesus, not because I have everything. Sasa akiwa anapita, Petro akamwambia, mwalimu, hebu sema mwalimu, ule mti ulioulaani jana umekauka. Nikuulize swali, kwenye haya maneno aliyosema Yesu, alitamka neno na kulaani? Amesema hivi, mtu na asile matunda kwako. Hivyo ndivyo alivyosema Yesu. Lakini Petro anasema ule mti ulioulaani jana. Kumbe laana sio lazima mtu aseme hivi na kulaani, na kulaani. Kumbe hata mtu akisema hivi tutaona utakakoishia, kumbe ndio kakulaani hivyo. Kumbe hata mtu akisema kwamba tutaona kama utazaa, kumbe amekulaani hivyo. Kumbe hata mtu akisema tutakuona kama utatoka, tutakuona, kakulaani hivyo. Wangapi wamekulaani kwa namna hiyo? Hebu sema naigeuza hiyo laana iwarudie wao kwa jina la Yesu. Hebu sema geuza, geuza. Unaona? Kwa hiyo Petro alikuwa anajua tafasiri, akamwambia mwalimu. Akamwambia wenzake, unajua jana alipowaambia ule mti, mtu na asile matunda kwako, ndio umelaaniwa ule mti, ndio umelaaniwa, ndio umelaaniwa ule mti. Wanafunzi wanasema mbona hatujawahi kumsikia anasema mpaka aseme kama kwenye Agano la Kale, amelaaniwa alalaye na mnyama, na watu wote waseme amen. Amelaaniwa mtu yule aondoaye mpaka wa shamba la mtu, na watu wote waseme amen. Amelaaniwa mtu yule ampigaye ndugu yake kwa siri, na watu wote waseme amen. Amelaaniwa mtu auzuiaye upanga wake usimwage damu, na watu wote waseme amen. Amelaaniwa yule mtu anayefanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Mbona hapo hajasema? Wanamwambia bwana, hili ni Agano Jipya. Kwenye Agano Jipya hata ukitamka tu ukasema hivi, tutaona kama utazaa, umemaliza. Ukisema tutaona kama utapenya, umemaliza. Kwa namna nyingine hata baraka za Agano Jipya ni tofauti na Agano la Kale. Mtu akikwambia tu kwamba mambo ya kuendee vizuri, umeshapokea baraka. Akikwambia tuwe na amani, umepokea baraka. Shout and say, ah! Yakapasa karakapasititi herakapapaha. Kwa hiyo Petro alikuwa na akili sana. Petro alikuwa anajua mambo ya rohoni. Sikiliza vizuri. Hebu sema eh. Kwenye ile Mathayo sura ya 16 utamkuta Petro pale. Sikiliza tu nikupe download kadha wa kadha. Petro alikuwa na tabia mbili. Kwenye akili yake kuna wakati shetani alikuwa anamwingia anafanya kazi. Wakati mwingine kwenye akili yake Mungu anamwingia anafanya kazi. Na ndivyo walivyo wanadamu.
When your mind can be used by the devil without your knowledge, even though you are born again. Akili yako na ufahamu wako unaweza kutumiwa na shetani ingawa umeokoka bila wewe kujua. Hebu ona story hii. Yesu akauliza, wanasema kwamba mimi ni nani? Ni sura ya 16 ya kitabu cha Mathayo. Wanasema tu ni mmojawapo wa manabii aliyekufa akafufuka kwa wafu. Akasema, lakini ninyi wale wanasema, ila ninyi wale waacheni wale wanavyozungumza, ila ninyi usijali wanavyosema watu kuhusu wewe. Unanielewa? Usijali, do not care. Wanasema, walisema ni Yeremia, kwani Yesu ni Yeremia sasa? Walisema ni Yohana, kwani ni Yohana sasa? Petro sasa akakurupuka akasema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akaishia hapo. Wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akasema, Petro, neno hilo ulilolisema Kristo mwana wa Mungu aliye hai, sio elimu yako ya uvuvi ndiyo imekupa, bali Baba yangu aliye mbinguni. Na juu ya mwamba huu, mwamba gani? Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitashindwa. Piga makofi, haleluya. Kuna baadhi ya dini wanasema kanisa limejengwa juu ya Petro. Alisema Yesu juu ya ufunuo ulioutoa. Kama kanisa lingekuwa limejengwa juu ya Petro, alipofariki kanisa nalo lingefariki. Juu ya ufunuo huu nitajenga kanisa langu na milango ya kuzimu. Kwa maneno mengine, Yesu alimwambia Petro kwamba elimu yako ya electronics au ya engineering haijakusaidia kupata hili jambo, lakini umedondoshewa kwenye akili yako na Baba yangu wa mbinguni. Sawa sawa, eh? Jamaa akajisikia vizuri, wow, kumbe nilikuwa kama naropoka, kumbe Mungu amenitumia, wow. Wakaendelea sura hiyo ya 16. Yesu akaanza kuambia mwana wa Adamu anakwenda kuteswa, kuuawa na kupigwa, atasalitiwa na siku ya tatu atafufuka. Petro akamwambia Yesu, nakwambia hakuna atakaye kuua. Mtu akikugusa kitaeleweka hapa. Kitaeleweka, mimi nasema kitaeleweka mzee. Yaani mimi mmenipa ufunuo sasa hivi tu alafu haiwezekani. Yesu akageuka akamwambia Petro, rudi nyuma yangu wewe shetani. He! Yaani masaa mawili alishushiwa kitu kutoka mbinguni, masaa mawili baadaye shetani. Mgeukie mwenzako, mwambie chunga akili yako. Ingawa umeokoka, unaweza kutumiwa na adui bila kujua. Adui anaweza kushusha nia yake ndani yako, ukajikuta unatekeleza nia ya adui ingawa umeokoka. Na ndio maana unaona magomvi kwa watu wa Mungu. Unamkuta mtu ameokoka lakini ni mgomvi, nia yake inachezewa na shetani. Sema lakini sio mimi kwa jina la Yesu. Rudia tena, sema lakini sio mimi kwa jina la Yesu. Rudia tena, lakini sio mimi kwa jina la Yesu. Sasa umemwona Petro, sasa wanapita tena. Akamwambia, mwalimu, ule mti ulio ulani umekauka. Yesu akajibuje? Akasema, muaminini Mungu. Muaminini Mungu tu ndio bado. Hebu angalia sasa kinachofuata ambacho ndio lengo la somo langu hasa. Akasema, Yesu akajibu akamwambia, muaminini Mungu. Mstari wa 23 ndio kwenye mambo pale sasa. Amini amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka, yeyote atakayefanya nini? Anawafundisha kwamba kama mimi nilivyosema na mti jana, kama mimi nilivyozungumza na mti jana, na nyie mkisema na mlima ule. Kulikuwa na mlima hapo, akamwambia na nyie mkisema na mlima ule, mkazungumza nao. Zungumza na mlima. Atakayeuambia mlima ule ng'oka. Atakayeuambia mlima ule ng'oka, ukajitupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo aliyoyasema yametukia, yatakuwa yake. Yametukia au yatatokea. Yametukia au yatatokea. Yaani yale anayoyasema akiamini yametukia, yameshakuwa. Yaani akaamua kuambia mlima Kilimanjaro hamia Dodoma. Alafu akimaliza kusema akasema umeshahamia Dodoma. Anasema ukisema hivyo inakuwa. Sasa kuna mambo mawili hapa ambayo nataka kila mwananchi ayaelewe. Ule mstari wa 24 akaongeza, kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote muombayo mkisali, Mkiamini kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Hebu sema mkiamini. Kuna mambo mawili hapa sasa ambayo nataka kila mtu ayajue. La kwanza ni kuamini moyoni, la pili ni kukisema unachokiamini. Hebu sema kuamini moyoni na kukisema unachokiamini. Hayo mambo mawili ndiyo yanaitwa imani. Kuamini alafu na kukisema unachokiamini. Hebu sema kuamini na kukisema unachokiamini. Hayo mambo mawili ukiyaunganisha ndiyo yanaitwa imani. Kuamini, mkiamini, mkasema. Hayo ndiyo yanaitwa imani. Maana yake imani ni kuamini na kusema. Sikiza vizuri. Nikiuliza hapa watu wangapi wenye imani, kuna wengine watanyosha mikono, wengine hawatanyosha. Lakini kimsingi kila mtu ndani yake ana imani. Imani unapewa na Mungu tangu siku unapookoka, kwa sababu imani inahusisha mambo mawili, kuamini na kusema. Nikupe mfano. Imani inakujaje kwa mtu? Ile Warumi 10 mstari wa 17 inasema hivi, imani huja kwa kusikia. Warumi 10 mstari wa 7, imani huja kwa kusikia. Hebu sema imani huja kwa kusikia. Unasikia nini? Neno la Mungu. Imani inakuja kwa kusikia, lakini unasikia nini? Neno la Mungu. Kwa hiyo unapokuwa unasikia neno la Mungu, hii neno la Mungu hapa si neno la kawaida, si neno kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo. Inasema imani huja kwa kusikia, the spoken word of Christ. Neno, kuna neno la aina mbili kwenye Biblia. Kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, lile neno la Mungu lililoandikwa linaitwa Logos. Hebu sema Logos. Neno la Mungu lililoandikwa lenye lengo la kutupa maarifa. Lakini kuna neno la Mungu linaitwa Rema. Hebu sema Rema. Rema ni neno la Mungu linalonenwa kwa ajili ya mtu. Unakuta mtumishi wa Mungu anaongea, lakini kuna kipande kimoja cha neno kinakutouch. Kuna kakitu fulani kanakugusa. Hilo ni neno Mungu amezungumza na wewe. Limetoka ndani ya Biblia, lakini kwako wewe linaitwa neno la Mungu kwa ajili yako wewe, kwa saa ile na kwa makusudi yako wewe binafsi. Hilo neno sio la kanisa lote. Unakuta mtu anaongea au mtu anaimba, kuna kaneno fulani kanakugusa. Lile neno lililokugusa inaitwa rema. Maana yake is a spoken word of Christ. Ni neno la Mungu lililonenwa kwa makusudi kamili, kwa mtu kamili, kwa sababu kamili na kwa wakati kamili. Inaitwa rema. Sasa Biblia inayo maneno mawili kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, inaitwa logos. Neno la Mungu lililoandikwa lenye malengo ya kutupa maarifa. Alafu ndani ya neno la Mungu mle, Mungu Roho Mtakatifu anaweza kuchukua kaneno kadogo. Unajikuta unasoma, alafu unagusa, unakuta neno kana kwamba hujawahi kuliona. Hili limo ndani ya Biblia, ulishawahi kulisoma mara nyingi. Sio kwamba nimelisoma leo, lipo ndani ya Biblia, isipokuwa limehuishwa na Mungu. Limevuviwa na Mungu ili kuguse kwa saa hiyo. Na hilo neno ndio inaitwa sauti ya Mungu kwako. Pigie Bwana makofi. Hilo neno ndio inaitwa sauti ya Mungu kwako. Unasoma tu mahala fulani, unafika kwenye neno, linakugusa kabisa. Unaona, mbona kana kwamba mhubiri alikuwa anaongea habari zangu? Mbona kana kwamba mstari huu unahusu familia yetu? Lile neno linaitwa rema. Sasa naposema imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Hii neno la Mungu ni rema. Kuna kaneno nikikasema unasikia kabisa haleluya, haleluya, imani inapanda. Kwa sababu kile kineno kimekugusa. Sio kwamba kile kineno kimeingiza imani ndani yako, tayari ndani yao kulikuwa na imani. Lile neno nipolisema limeinua ile imani iliyo ndani yako ikainuka. Unatakiwa sasa utende kazi. Sasa kuna watu wengine anapokea rema, imani imeinuka, anaenda tu haleluya, haleluya. Kama ni shamba kaanze shamba. Kama ni gereji kaanze gereji. Kama ni saluni kaanze saluni. Kama ni wimbo toa wimbo, maana yake Mungu ameshasema na wewe tayari. Hebu sema kwa jina la Yesu. Baba, nipe neno leo. Sikiliza sasa, lazima uwe na neno lililoandikwa ili upate neno la uvuvio, rema. Sasa tupige hatua kidogo. Kwa hiyo imani huja kwa kusikia, lakini kusikia neno la Kristo. Sasa nikupigisha hatua kidogo. Kwa hiyo Tangu ulipomwamini Yesu, kuna mambo mawili yalifanyika. Warumi sura ya 10 mstari wa 9, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa na kuamini moyoni mwako Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kitendo hicho kuzungumza kwa kinywa na kuamini moyoni ndiyo kinaitwa imani. Na ndio maana siku ile uliokoka imani iliingia ndani yako. Kwa hiyo imani inaingia ndani yako kupitia Roho Mtakatifu. Unapoamini kwa moyo wako na unazungumza unachokiamini. Na ndio maana siku ulipokuwa ulisema hivi, Bwana Yesu, nakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi. Ulihubiriwa kwanza ukasikia, na baada ya kusikia ukajiona mwenye dhambi, kwa sababu imani inakuja kwa kusikia. Alafu sasa ukakiri kwa kinywa na ukaamini kwa moyo. Warumi sura ya 10 na mstari wa 9, tusome hilo andiko tu mara moja, alafu baadaye nitawahiwahi mahali. Nasema imani, Warumi sura ya 10 na mstari wa 9, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Ukikiri kwa kinywa, hebu sema kinywa na moyo. Yaani kinywa kinazungu, moyo unaamini, alafu kinywa kinayasema unayoyaamini. Hiyo ndio inaitwa nini? Imani. Shida inakuwa hivi, ni kweli naamini, lakini nikisema halafu yasitokee nayo yasema, watasema mimi nabii wa uongo. Ni kweli naamini kabisa nitakuwa waziri, baada tu ya kuapishwa nitakuwa waziri, ila nikizungumza itakuwa matatizo. Ni kweli naamini nitakuwa tajiri, lakini nikizungumza. Ukiamini moyoni halafu usizungumze, sio imani, ni sawasawa na hujawahi kuamini. Lazima ili imani iwe kamili inaendana na yale unayoyazungumza. Kwa mfano, hebu ona jambo hili. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hebu rudia tena, sema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Rudia tena. Rudia tena. Ehe. Ehe. Yaani bila ya kuwa na imani, hata kama ufanyeje, huwezi kumpendeza Mungu. Huwezi kumpendeza Mungu kwa kuomba au kwa kufunga au kwa kulia. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Sasa sikiliza nikwambie imani ni nini sasa. Sikiliza vizuri sana. Majibu yote ya maisha yako hayako mbinguni. Nirudie tena, majibu ya maisha yako yote hayako mbinguni, yako ndani yako. Kila unachokitafuta, it is not in heaven, it is within you. Chochote, iwe nyumba, iwe gari, iwe mke, iwe watoto, iwe utajiri, iwe ndege, iwe helikopta, iwe Mercedes Benz, iwe utajiri, vyote unavyovitafuta ambavyo si dhambi, havitoki mbinguni, viko ndani yako. Vinatakiwa vidhihirike kutokea ndani vije nje ili ulimwengu vione. Na vyote unavyovitafuta vipo, ila viko ndani yako, viko kwenye ulimwengu wa rohoni. Sasa imani sio ya mwilini, imani ni ya rohoni. Imani ni machinery au chombo kinachoyabeba yaliyo rohoni mwako ambayo yamewekwa na Mungu kwa ajili ya wewe kuyatimiza, kinayavuta na kuyaleta kwenye ulimwengu wa mwili, yanakuwa mashamba, yanakuwa magari, yanakuwa nyumba. Na bila hivyo huwezi. Ndiyo maana tuna waombaji wengi lakini hatuna wapataji wengi. Tuna watu waliookoka miaka mingi lakini anaomba lakini hapati, hata hajajua uhusiano wa maombi na imani ni nini. Nataka nimguse mtu mmoja ambaye ukinielewa leo maisha yako yameshabadilika milele yote kwa jina la Yesu. Naomba Mungu akutie nguvu. Tumechelewa. Yule jamaa anakuambia lala kidogo, mwambie hakuna vitanda hapa. Mwambie kumekuwa na huduma ya kulala, vingekuwepo vitanda hapa. Hakuna vitanda hapa. Narudia tena. Mtu ni nani? Mtu ni roho. Hebu sema mtu ni roho. Rudia tena. Mtu ni nani? Mtu sio mwili. Mtu ni roho yenye nafsi inayokaa ndani ya nyumba.
Na nyumba inaitwa mwili. Mtu sio akili. Ndiyo maana mtu anasema akili yangu imechoka. Akili yako, lakini wewe ni nani? Ndiyo maana mtu anasema elimu yangu niliipata Uingereza. Elimu yako. Kumbe mtu sio elimu. Mtu sio moyo. Ndiyo maana mtu anasema moyo wangu unauma sana. Moyo wako. Moyo wako wewe ni nani? Ndio maana mtu anasema unajua bwana, nafsi yangu imesongwa sana. Nafsi yako. Mtu ni roho yenye nafsi ambayo inakaa ndani ya jumba, na nyumba inaitwa mwili. Kama zilivyo nyumba Dar es Salaam zina rangi tofauti tofauti, ndivyo ilivyo miili ya watu. Wengine weusi kama mimi, wengine brown kidogo, wengine wa yellow, wengine weupe. Lakini hiyo sio issue, kwa sababu nyumba zina rangi tofauti tofauti. Ulaya kule wana nyumba wamepewa na Mungu nyeupe, ambazo wanaita watu wazungu, ni nyumba nyeupe. Kule Korea wana nyumba za yellow. Hapa sisi tuna nyumba nyeusi, wengine weusi wao nyumba zao nyeusi kiasi, wengine si nyeusi sana, lakini nyumba ni nyumba. Usijisifu kwa sababu ya nyumba. Cha muhimu ni anakaa nani ndani ya nyumba. Pigie Bwana makofi, haleluya. Unayeniona mimi hujawahi kuniona, ila unaona nyumba yangu. Kama unavyoona jengo la TANESCO la kijani, wanaoishi ndani sio wa kijani. Ni jengo la TANESCO limepakwa rangi ya kijani, wanaokaa mle ndani si wa kijani. Hakuna mtu mweusi hapa, wala hakuna mtu mweupe hapa, wala hakuna mtu wa yellow hapa, isipokuwa kuna watu nyumba zao ni nyeusi, wengine yellow kidogo, wengine nyeusi sana, wengine nyumba kubwa. Lakini cha muhimu sio ukubwa wa nyumba, ndani anakaa mtu. Unaniona eh? Mwingine kama ndugu yangu Mgaya, zinga la mtu ni jumba kubwa tu, kwa sababu nyumba kuna magorofa na kuna nyumba ndogo, lakini cha msingi ni anayekaa ndani. Kwa hiyo mimi ni mtu niliyetoka mbinguni. Narudia tena, mimi ni mtu niliyetoka mbinguni, lakini nikashushwa kwenye nyumba ya udongo inaitwa mwili. Huu mwili unaitwa mavumbi wewe, na mavumbini utarudi tena. Hii roho ambayo ni mimi, naambiwa na roho itamrudia Mungu aliyeitoa, ambaye ni mimi. Nikiwa natenda kazi, natenda kazi kama roho nikiwa ndani ya nyumba ya udongo. Na ndio maana mimi nimetoka mbinguni, mimi siwezi kufa. Kwa sababu tangu nitoke mbinguni, mimi ni roho, haiwezi kufa, nitaishi milele. Hebu sema amen, amen. Kwa hiyo nataka nifute hofu ya mauti kwa jina la Yesu. Waambie watu huwezi kufa kwa sababu wewe umetoka mbinguni ukiwa kama roho, ukaingizwa ndani ya tumbo la mama yako. Mwili wako ni wa baba na mama. Baba na mama walipojuana wakatengeneza mwili ndani ya tumbo la mama. Lakini Mungu alipoangalia mwili hivi akakuchukua wewe mbinguni akakujaza ndani ya mwili huo. Baada ya siku, baada ya miezi 9 ukatoka ndani ya tumbo. Roho ambaye ni wewe, baba yako ni Mungu. Mwili ambaye ni jumba lako, baba yako ni baba na mama. Mzee Gwajima hajanizaa mimi nayeongea, ameuzaa mwili huu, ila anayeongea baba yake anaitwa Yehova, baba yake anaitwa Mungu, baba yake anaitwa Niko ambaye niko, baba yake ni mfalme wa ajabu na baba wa milele. Haleluya. Waebrania anasema hivi, hamkuwa na ndugu zetu wa kimwili ambao waliwaonya na mkawastahi? Si vema zaidi kuwa chini ya baba wa roho zenu mkaishi? Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio waliaminio jina lake. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Mungu ya kwamba tuitwe watoto wa Mungu. Na ndivyo watoto wa nani? Watoto wa Mungu. Yohana sura ya 4 mstari wa 24, Mungu ni roho. Anapozaa huyu roho anazaa roho. Ndiyo maana mimi ni roho, nimezaliwa na Mungu, mwili wangu umetoka kwa baba na mama. Mwili huu huwezi kuniua mimi hata kama ufanyeje, pambana unavyoweza, huwezi kuniua kwa namna yoyote ile. Mimi nitaishi milele. Nasema kila silaha itakayofanyika juu yangu mimi haitafanikiwa. Ni pale tu ambapo wewe ni mwili.
Biblia inasema nia ya mwili ni mauti na dhambi, lakini nia ya roho ni uzima na amani. Biblia inasema kwamba kwa maana nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Yaani mambo ambayo mwili unayafurahia ndiyo yale yale ambayo Mungu hapendi, na mwili huo umeubeba. Na ndio maana adui wako wa kwanza sio shetani. Adui wa kwanza ni mwili wako, adui wa pili ni dunia, shetani ni watatu. Unanielewa eh? Kuna watu hata kama shetani angeenda likizo ungeshindwa vile vile. Tukaamua kumpeleka shetani likizo isiyo na malipo kwa namna gani sijui, lakini kwa sababu adui wako ni mwili wako. Adui wa pili ni dunia. Unanielewa eh? Sio vile vitu ambavyo unafanya ni shetani. Mwili. Mwili huu wenyewe unawaza tu. Nia ya mwili ni dhambi na mauti. Basi. Yaani mwili tu dhambi, mauti. Naomba Mungu akufunulie siku moja usikie mwili unapanga mipango. Mwili ukiwa unapanga mipango, nitamuuaje? Nitamuuaje? Na mawazo sana. Mawazo gani? Nimekosa namna ya kumuua. Ndio nia ya mwili. Lakini nia ya roho sio Roho Mtakatifu. Yaani roho ya mtu yeyote nia yake ni uzima na amani. Sio Roho Mtakatifu, ni roho ya mtu. Kwa sababu roho ya mtu imetoka mbinguni, ina nia. Inasema mimi nia yangu ni uzima kwa mtu huyu na ni amani kwa mtu huyu. Na uzima huu nataka ujae ndani ya roho na utiririke kwenye nafsi, upenye mpaka kwenye mwili. Hiyo ndiyo nia ya nini? Ya roho. Roho ya mtu yeyote. Nia yake uwe mzima na uwe na amani. Sikiliza vizuri sasa. Kinachomponza mtu ni mwili. Tufunge na kuomba, mwili hautaki. Unasema bwana, kila siku bwana, baba naye bwana anavyoonekana hivi atatangaza mfungo wa siku 7. Mwili, dalili ninazoziona hizi leo hakutatangazwa mfungo kweli. Mwili, kwa sababu wenyewe nia yake, objectives za mwili ni mauti, ndio lengo lake. Sasa nisikilize vizuri. Kwa hiyo unapokuwa pale una roho yako ambayo ni wewe, na kuonyesha dimension ambayo ukitembea nayo huogopi. Yesu akasema hivi, msimwogope yeye auaye mwili peke yake. Kumbe kuna jamaa wanaua mwili peke yake. Hajasema msimwogope auaye miili yenu. Anasema msimwogope yeye auaye mwili peke yake, bali muogopeni yeye auaye mwili na roho. Yeye ndiye anamaliza kabisa. Kwa hiyo anasema kuna anayeua mwili. Nikufundishe kitu. Nasikiliza vizuri eh? Sema amen. Biblia inasema hivi, malaika akamtokea Abrahamu akamwambia, muda kama huu mwaka kesho Sara mkeo atakuzalia mtoto. Baada ya hapo imeandikwa Ibrahimu akamjua Sara mkewe, wakawa wajawazito. Maana yake wakafahamiana, wakafanya tendo la ndoa, mwili ukatengenezwa tumboni. Utaona malaika anamtokea Zakaria, anamwambia mkewe Elizabeth atakupa mtoto. Biblia inasema Yohana akamjua mkewe, wakazaa mtoto anaitwa Yohana Mbatizaji. Utaona malaika akamtokea Manoa, mke wa Manoa, hawana mtoto. Biblia inasema akamjua mkewe, akazaliwa Samson. Nini kinafanyika sasa? Kinafanyika mwanaume na mwanamke wanapokutana. Mwanaume ana mbegu na mwanamke ana yai. Ndiyo maana anayezaa ni mwanaume, mwanamke hazai. Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akazaa 12. Kwa sababu mbegu ya uzao iko kwa mwanaume. Na ndiyo maana Mariamu kumzaa Yesu ni uthibitisho kwamba Yesu si binadamu, kwa sababu mwanaume hajahusika. Unaelewa eh? Vinginevyo mwanaume angehusika, Basi mbegu ya mwanaume ingeingia ndani ya tumbo ya yai la Mariamu, angezaliwa mtoto wa Yusufu. Lakini Biblia inasema kabla hawajakaribiana alionekana na mimba. Ina maana Yesu baba yake wa kimwili yeye hana. Lakini wanadamu wengine wote kinachofanyika ni hivi, baba yangu mzee Gwajima na mama yangu Ruth wakakaribiana. Sasa ndani ya tumbo la mama yangu Ruth ukatengenezwa mwili. Hebu sema mwili. Mwili unatengenezwa kutoka kwa baba na mama. Ndio maana somehow somewhere unatakiwa ufanane na baba na mama, ama na baba ama na mama. Lakini kuna watoto wengine anachukua kwa mama kidogo, anachukua kwa baba kidogo, anachukua na kwa mashangazi, anatoka kivyake vyake. Unanielewa eh? Anakuwa ni mtoto aliyetoka kivyake vyake. Wanaanza kubishana, mbona mtoto hafanani? Kwa mama kidogo, kwa baba kidogo, mguu wa mama, kichwa cha shangazi, pua la mjomba, nani, macho ya bibi wa zamani, anachukua kote kote. Alafu anapokuja kuzaliwa anazaliwa tu yuko kivyake vyake, si wa baba si wa mama. Sasa baba unabishana kwamba mbona hafanani na mimi, mke mwambie mbona hata mimi hafanani na mimi, ingawa alikuwa tumboni kwangu, huyo ametoka kivyake vyake. Sasa mtoto anapokuwa tumboni, mwili unatengenezwa. Mwili huu unaweza kuwa na siku moja au siku mbili. Mwili unapotengenezwa, kuna malaika maalum mbinguni wanaoangalia matumbo ya kina mama. Wanaangalia, wanasema humu ndani kuna mwili. Wanamwambia baba, baba, kule Buguruni Malapa kuna nyumba imeshatengenezwa, ina masaa mawili. Walioitengeneza nyumba ni machizi, wenda wazimu, lakini anyway nyumba imetengenezwa. Waliotengeneza nyumba ni wazinzi, ni washerati, lakini tunachojali sisi ni nyumba. Baba, peleka mpangaji. Na ndio maana vichaa wanazaa, wenda wazimu wanazaa. Kule mbinguni sasa Mungu anaangalia kwenye ana store yake ya kutunza watoto ambao ni roho. Anaangalia tumpeleke nani kwa sasa hivi, kwa kizazi hiki kilivyo na Tanzania ilivyo, tumpeleke nani ili baada ya miaka 15 baadaye au 20 baadaye aje aichane chane Tanzania kwa uwezo. Tumpeleke nani? Wanaangalia huyo alivyo na nguvu ashushiwe wapi. Unaweza ukashushiwa kwa Wangoni. Kwa hiyo ukazaliwa unaitwa Mngoni. Hakuna Mngoni hapa. Mngoni ni mwili wako. Wewe umetoka mbinguni, haleluya. Unanielewa eh? Hakuna Mngoni hapa. Na ndio maana haitaki kuwa na ukabila. Wewe ni mwana wa Mungu, piga makofi, haleluya. Mimi ni mwana wa Mungu, haleluya. Sifi, silogwi, siuawi mpaka nimalize kazi niliyopewa na Baba mbinguni. Iko kazi niliyopewa, haleluya. Nimepewa uwezo wa kuanza na kumaliza. Piga makofi useme haleluya. Sasa hebu sema eh. Mbinguni sasa wanakupa mission. Utashukia kwa Wachaga, Kibosho au Machame au Malangu au Kilua. Na kazi yako wewe tumekupa hekima ya kumiliki pesa ili uwe unajenga makanisa. Mbingu yote inapitisha kwamba huyu anashuka kutoka mbinguni kama mfanyabiashara atakayeshika pesa ya kufa mtu kwa ajili ya ufalme wa Bwana. Kwa hiyo tangu siku unapozaliwa kwenye ulimwengu wa roho kuna kiashiria. Hebu sema kiashiria. Kuna kuwa na nyota inaonyesha amezaliwa mfanyabiashara. Katoto kadogo, lakini kwenye ulimwengu wa roho akianza tu kadogo tu kanaanza, kanauza mayai, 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 mayai. Kanachapwa shuleni. Wewe shuleni unakuja kusoma na mayai unayo. Kanasoma shule, kwenye mfuko wake kana mayai 20. Break time tu mwalimu anasema ni kupumzika, kanatoka pale kwa wenzake, mayai, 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 mayai. Hairuhusiwi shuleni kuuza mayai, kenyewe kanasogea tu, mayai, mayai. Ninaomba uwe wewe kwa jina la Yesu. Lile kusudi lilo kushusha mbinguni, hata kama wangepatikana.
Kana watu kukupinga au kukudhalau au kukusomea, kusudi la Mungu haliwezi kuzuiwa na wanadamu. Nasema itatokea kwa jina la Yesu. Sikiza kidogo. Tumshushie wapi huyu? Baba, kwa hali iliyopo Zanzibar, Mtwara, Lindi, Pemba, Chake Chake wanahitaji mtu wa aina yao. Huyu unavyomwona mjaze mamlaka, tumshushie Pemba. Pamoja na mizimu mizimu yao na mambo mambo yao atapasua, ili atakapokuja kutoka atakuwa na combination ya mila ya Zanzibar, ya Pemba, ya Lindi, ya Mtwara, ili akija kupasua wote wajue wewe unaweza. Kila mtu aliye hapa una kazi uliotumwa kutokea mbinguni. Narudia, kila mtu aliye hapa una kazi uliotumwa kutokea mbinguni. Mwingine yuko hapa, serikali ijayo 2020 baada ya uchaguzi ni waziri, mwingine ni mbunge, mwingine ni diwani, mwingine ni mkurugenzi, mwingine ni mkuu wa wilaya, mwingine ni mkuu wa mkoa, mwingine ni mchungaji, mwingine ni mhubiri. Ndiyo kazi yako, hata kama akili haikubali, lakini kama ndiyo kazi yako utapokea kwa jina la Yesu. Mwangalie mwenzako, mwambie kuna kazi umetumwa kutokea mbinguni na Baba wa roho yako ambaye anaitwa Yehova amekutuma. Kuna jambo la kutimiza. Upinzani upo lakini umetumwa. Watu wanakudharau lakini umetumwa. Watu wanakupinga lakini umetumwa. Watu wanakuzomea lakini umetumwa. Hujasoma lakini umetumwa. Familia yako maskini lakini umetumwa. Huna elimu lakini umetumwa. Na wewe bado una kazi. Haufi leo wala kesho wala kesho kutwa. Kuna kazi ya kufanyika Tanzania ambayo haijafanyika. Lazima tuzigeuze falme za dunia ziwe za mwana kondoo. Na amuru kuanzia leo, unayesikia sauti yangu, mauti haiko juu yako, ama kwa magonjwa hautakufa. You will not die. You will live and declare the wonders of the Lord. I say you will not die. Yeye akae mahala pasiri pake yeye aliye mtakatifu. Unaona eh? Mahala pasiri kwenye maombi. Yeye akae mahala pasiri pake yeye aliye juu, Mwenyezi atakuwa uvuli wake. Ukiendelea kusoma hapo, huyo akae mahala pasiri, nasema mabaya hayatakupata wewe, wala town haitakaribia hema. Sio kufika, sio kufika, sio kufika. Tunaongelea kukaribia. Inaongelea kusema kwamba 1000 wataanguka mkono wa kushoto na 10,000 mkono wa kulia, hata hivyo bado mabaya hayatakupata wewe. Maana yake utasikia nyumba ya jirani wamefariki na nyumba ya jirani kulia wamefariki. Hata hivyo usifikiri kufariki kwao kuna uhusiano na wewe. Mabaya hayatakupata wewe. Hebu piga kelele, sema kifo chao hakinihusu mimi. Nasema kifo chao hakikuhusu wewe, kwa sababu wewe una ahadi ile. Walipokutoa mbinguni, mbinguni umepewa mission ambayo hata nusu bado. Na mission yako sio iko mbinguni, iko ndani ya roho yako. Na ndio maana utajuaje ni mission ipi ambayo Mungu amekuleta ufanye? Roho inakuwa inakupepea pepea kufanya jambo fulani fulani. Lenyewe hilo jambo hata kulipwa pesa hauhitaji, hata bule unafanya. Roho inaanza kupepea pepea kufanya biashara, kusaidia watu, kuimba, kutia moyo watu. Hiyo ndio mission iliyokutoa mbinguni. Ng'ang'ana pale pale kwenye mission yako na baraka yako iko pale pale. Na mimi naongea na mtu sasa hivi, naongea maisha uliyopita haijalishi sana, mambo uliyoyapitia haijalishi sana, namna ulivyokwama haijalishi sana. Kuna kitu ambalo Mungu amekutuma duniani. Hilo jambo lazima itatokea, ama leo ama kesho, Lazima itatokea. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kwa nini wewe hufi? Hufi kwa sababu kuna jambo ambalo Mungu amekutuma halijatokea bado duniani, na kwa hiyo hakuna cha kuweza kukuua. Sikiza nikupe maandiko. Alikuwepo mzee mmoja anaitwa Simeoni. Hebu sema Simeoni. Alikuwa mzee sana na miaka 89. Kazee sana. Kwenye Agano la Kale kakaambiwa na Mungu, mzee Simeoni, hautakufa mpaka umbebe Yesu mkononi. Na uzee huu nimeshasema, hautakufa mpaka umbebe Yesu mkononi. Alikuwepo na mwanamke mmoja anaitwa Ana binti Fanueli, mjane wa miaka 80, hukesha ndani ya hekalu naye anautarajia wokovu wa Bwana. Kama mwanamke kameonywa na Bwana kwamba wewe mama, hata kama uzeeke kiasi gani, nimekuandaa, Yesu atakuja kuzaliwa, utamuona, utamshika mkononi, ndio ufariki. Kuna baadhi ya watu hufi mpaka ushike kitu fulani, hufi. Mimi na rafiki yangu anaitwa Mzee Chilalile, bado yuko hai, anaitwa Mzee Chilalile. Unamfahamu Mzee Chilalile? Mzee Chilalile ni kati ya wanafunzi waliokuwa na vurugu sana Tambaza wakati ule. Wakati mimi nakuja Dar es Salaam nilihubiri Tambaza pale sekondari. Mzee Chilalile na wenzake wakaokoka. Mzee Chilalile akawa na wito mkali wa kumtumikia Bwana. Siku moja tukiwa hapa akasema, Bwana, maisha yamekuwa magumu. Hakutuambia. Akaenda kuchukua aspirin 100. 100 akazila, akazila, akazimeza, akakaa na maji. Akatafuta na kichaka. Pale chuo kikuu pale ukipita unapita Msewe kuna kadaraja. Zamani ilikuwa na poli, akaenda kuingia kwenye poli akalala pale. Amemeza aspirini 100 akalala pale. Usingizi ukampitia chwe, akajua alishafariki. Kesho yake anaamka tu asubuhi, asubuhi ya saa 2 yuko kama kawaida. Anasikia sauti inamwambia rudi ufufuo na uzima ukaendelee na kazi ya Bwana. Hata aspirin haiwezi kufanya kazi. Mungu akiwa na makusudi na wewe, mauti inafungwa, mauti inazuiwa. Naizuia mauti juu ya biashara, mauti juu ya kazi, nazuia mauti kwa jina la Yesu. Hebu sema zuia. Naizuia mauti kwenye biashara, naizuia mauti kwako. Hautakufa mpaka utimize yale mambo ambayo Mungu anayo. Tanzania inakusubiri wewe, kuna biashara inakusubiri wewe, kuna pesa inakusubiri wewe, kuna mji unakusubiri wewe. Marekani unasubiriwa, Canada wanakusubiri, Uingereza wanakusubiri, kuna ubunge unakusubiri wewe, kuna uwaziri wewe ni rais wa nchi ijayo unasubiriwa. You will not die, I say. Hey! Yakaparabaseke pasata, yeremakapasete shata, yandalababaseke pashatata. I will not die. Leta unacholeta sifi. Kazee kale kawa kazee sana. Siku moja kanakwenda kwenye maombi, kanatembea, kalipokuwa kanaingia kakamwona mama mmoja, Yusufu na Mariamu. Mtoto wao ametimiza siku 6 au siku 8. Kwa desturi ya Wayahudi lazima apelekwe hekaluni kama watoto wengine akatahiriwe. Sasa siku 8 zimetimia za kumpeleka Yesu hekaluni. Kale kazee kako nyumbani kwake, na kenyewe kakajisikia tu asubuhi hii, na wewe nenda hekaluni kamwombe Mungu. Usikatae kuja kanisani hata kama sio siku ya ibada. Ukijisikia unasukuma kuja kanisani, njoo, liko jambo Mungu anataka kutenda kwa ajili yako. Hebu sema njoo. Aha. Kale kazee kakaenda, kalipoingia hivi kanataka kuanza kusali, kakamwona mtu na mume wake wanaingia wamebeba mtoto. Roho Mtakatifu akaambia, huyu ndiyo yule Yesu niliyekwambia hutakufa mpaka umbebe mkononi. Kakasema leta hapa. Kakamshika Yesu mikononi, kakasema maneno machache, kakasema Bwana, mtumishi wako, yani kenyewe sasa, mtumishi wako sasa alale kwa amani, kwa sababu nimeona mambo ulioniambia, nimeuona wokovu ulioniambia, sasa naweza kulala. Hebu mwambie mwenzako, silali Mpaka nione ambacho Mungu ameniambia, silali. Hebu silali. Mtajaribu kunilaza lakini silali mpaka nione biashara niliyopangiwa, mpaka niende kwenye nchi niliyopangiwa, mpaka niimbe nyimbo nilizopangiwa, mpaka nifanye biashara niliyopangiwa, mpaka nioe, mpaka nifunge ndoa. Nataka kuvaa shela Bwana. Hebu sema sifi. Mpaka na wewe useme siku moja, Baba Mungu, nimeishi miaka ya kutosha, nimeona kila kitu. Nyumba ninazo 10, magari nimeendesha kama nilivyotaka, Hama ipo, Land Cruiser ipo, ndege ipo, helikopta ipo. Nchi nilizobakiza kwenda zimebaki 40 tu, zingine paka nimechoka. Baba, sasa mtumishi wako sasa naende kwa amani, sio kufa kufa hivi bado ulikuwa nyumba ya kupanga. Hufi ngo. Nasema hufi ngo. Sio kufa kufa hivi ujawa boss. Ina maana wewe duniani ulikuja kutumika tu. Uwe boss. Mwambie mwenzako uwe boss. Ama wizara ya kilimo, ama wizara ya afya, ama wizara ya fedha, ama bungeni, ama serikalini, ama mahakamani. Jambo litendeke mahala fulani fulani, umiliki biashara yako binafsi. Jambo litendeke, umiliki ndege yako binafsi. Jambo litendeke, umiliki gari yako binafsi. Jambo litendeke, wale watu wanaomjua Mungu wao watakuwa hodari, watafanya mambo makuu.